Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, kwa hakika yanayojiri Palestina ni mambo ambayo yanamgusa kila mumin mwenye moyo, kila mumin mwenye huruma, mwenye imani ya kweli. Hivi sasa zaidi ya Waislamu 3,000 washafariki. Miongoni mwa hao kuna idadi kubwa ni watoto ambao hawana hatia, watoto wachanga na pia wanawake. Pia hadi hospitali zinaripuliwa, gari za wagonjwa zinaripuliwa, majengo yanaripuliwa, hakuna amani, hawana umeme, hawana maji, wanaishi katika kifungo kilichokuwa kigumu kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kuhusu hawa Mayahudi, latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku, kwa hakika utawakuta maadui zaidi dhidi ya walioamini ni Mayahudi na washirikina. Hawa ni maadui wakubwa zaidi, na bado idadi inaendelea ya vifo, kila dakika wanazidi kuwaua watu, na nchi za magharibi makafiri wenzi wao wanawasapoti kwa hali na mali. Ndugu yangu Muislamu, zinduka kwa jambo hili. Ndugu yangu Muislamu, nasaha zangu kwako na kwa Waislamu wote waliopo katika pembe ya dunia, pembe yoyote ile ambayo upo, ndugu yangu Muislamu, ujue kwamba suala la Palestina, suala la G.aza ni suala la kila Muislamu, ni kadhia ya kila mu'min mwenye imani, ni aqida ya kila Muislamu. Hivyo unatakiwa uwanusuru kwa hali na mali, na ni makosa mtu kukaa akafanya mambo yake bila ya kufuatilia na kuyatambua yale ambayo yanawapata ndugu zake Waislamu. Hakuna jambo zito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kumwagika damu ya Muislamu bila ya hatia. Watoto hawana hatia, wanawake hawana hatia, wanauliwa. Ndugu yangu Muislamu, leo ni ndugu zako wako katika shida, kesho ni zamu yako. Yafahamu haya. Miongoni mwa mambo ambayo utawanusuru ndugu zako walioko Palestina ni kujiepusha na maasi na kushikamana na kamba ya Allah, kwani haya yaliyotufukia, haya ambayo yametufukia, madhila ambayo yametuelemea na kutufukia na kutudhalilisha ni kutokana na maasi yetu, ni kutokana na kuachana na msimamo wa dini yetu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwa wazi jambo hili pale aliposema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar au la yusallitanna Allahu alaykum shirarakum thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, mtaamrishana mema na kukatazana mabaya, au msipofanya hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala atawasalitishia watu ambao ni wenye shari, ambao hawana huruma, watawaadhibu Waislamu, hawatakuwa na huruma kwa mkubwa wala kwa mdogo. Mpenzi mtazamaji, huu ndio ukweli. Unapofanya maasi, unapoacha wajibu wako wa kidini, basi ujue unachangia katika kuadhibiwa kwa ndugu zako wa Palestina, unachangia katika kuudidimiza umma huu. Kila mtu anapofanya maasi, basi ajue yale maasi hayamuathiri peke yake, bali yanatia doto, yanatia kasoro katika umma na yanazidisha udhalili katika umma huu. Mpenzi mtazamaji, tujiepushe na maasi, tujiepushe na kila shari, ili Allah subhanahu wa ta'ala apate kutunusuru. In tansurullaha yansurkum, mkimnusuru Allah na yeye atawanusuru. Kumnusuru Allah ni kushikamana na kamba ya haki, ni kushikamana na dini ya Allah na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji, jambo jingine la muhimu kabisa ni kutokata tamaa na rehema ya Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji tumtegemee yeye, tutawakkal wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kama kweli ni waumini wa kweli, basi mumtegemee Allah. Kidhahiri ukitizama hivi vita vinavyokwenda, unaona kwamba Waislamu wapo katika hali ngumu na kwamba watashindwa, labda wamezingirwa kila pembe, wapo tu katika eneo dogo tu la G.aza, hawana umeme, hawana maji, idadi ndogo tu ya wapiganaji walionao ambao wamezingirwa kila pembe. Tukitizama Israel, wana makombora, wana ndege za kivita, wana wanajeshi maelfu ya majeshi au milioni. Pia nchi za magharibi, mataifa makubwa yanawasapoti wao kwa hali na mali, kwa kila kitu wanawapa silaha, wanawasapoti kisiasa, kimali na mengineyo.
Lakini ukikumbuka uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, utajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mshindi. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mshindi katika mambo yake kwa lile analolitaka, lakini watu wengi hawafahamu ukweli huu. Mpenzi mtazamaji, huu ndio ukweli na ni wajibu wetu kumtegemea Allah. Mpenzi mtazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake,
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Ni vikundi vingapi vidogo, ni makundi mangapi madogo yamewashinda makundi makubwa yenye uwezo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo na ukweli wa aya hii unadhihiri katika kipindi hichi. Fikiria kundi hili dogo ambalo limezingirwa kila pembe la Hamas, linawakosesha raha watu ambao wanajiita kwamba ndio power katika hii dunia. Marekani, Israel anamiliki ndege na majeshi makubwa na eneo kubwa la ardhi ambalo wameliteka. Ujerumani, Ufaransa, Kanada, mataifa makubwa duniani yanakosa raha kwa kikundi hichi kidogo ambacho kimezingirwa kila pembe, kipo katika eneo tu dogo la Gaza. Huu kweli ni ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba kweli tunahitaji tuwe na matumaini kwa jambo hili, na kubwa ni kuombea dua ndugu zetu walioko Palestina ambao wanapitia katika hali hii ngumu, wawashinde makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema,
Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun.
Waja wangu watakapokuuliza kuhusu mimi, basi waambie kwamba mimi nipo karibu nao, naitikia maombi ya wale ambao wananiomba pindi wanaponiomba. Basi na waniombe waje kwangu, waniitikie wito wangu, waniamini ili wapate kuongoka. Mpenzi mtazamaji, jambo jingine ambalo tutawasaidia ndugu zetu waliopo katika hali ngumu ni kuwasaidia kifedha kwa mwenye uwezo, ni kuwasaidia kwa mali kwa ambaye ana uwezo wake, kwani vita havihitaji tu kushiriki kinafsi na kihali, bali vinahitaji mali. Vita vinahitaji mali, vinahitaji silaha, vinahitaji kupanga mambo mingi yanayohusu majeshi na wapiganaji wanahitaji kusimamiwa kifedha ili waweze kufanya mashambulizi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, man jahaza ghaziyan faqad ghaza, yoyote yule pale atakayemuandaa mujahid basi na yeye ana ujira wa kupigana vita, kana kwamba naye kashiriki katika vita. Atakayemuandaa mujahid akampa uwezo, akampa silaha, akampa mali zitakazomsaidia katika safari yake ya vita, akampa mali itakayomsaidia nyumbani kwake akiondoka kwenda vitani, basi huyo na yeye kapigana vita. Waman khalafa ghaziyan fi ahlihi bikhairin faqad ghaza, na yule ambaye atakayeisimamia familia ya mujahid pindi anapotoka kwenda kupigana jihadi, akailisha na kuisimamia, basi huyo naye ana ujira wa kupigana jihadi. Hivyo mpenzi mtazamaji, jambo hili ulitilie umuhimu. Kama umejaliwa mali, basi mali yako itumilie katika mambo ya kheri. Makafiri wanasaidiana katika mambo ya shari, na sisi tusaidiane katika mambo ya kheri. Lakini mpenzi mtazamaji, jambo la muhimu na tanbihi muhimu, hujaweza kuwasaidia ndugu zako Waislamu kimali kwa namna yoyote ile, labda ufakiri, labda hujapata njia ya kuzipeleka zile pesa, uwe na umakini usije ukawasaidia maadui katika kuwapiga na kuzimwaga damu za ndugu zako Waislamu. Kivipi? Leo kuna mashirika makubwa ya kizayuni, mashirika makubwa ya kibiashara ambayo yapo katika maeneo yetu, katika miji yetu, yana matawi, yametangaza rasmi kwa uwazi kwamba haya mashirika yapo tayari, bali yashapeleka misaada kwa majeshi ya Mayahudi, wanawalisha wao Mayahudi kabla ya kwenda kuwaua ndugu zetu Waislamu. Pesa na faida wanazozipata katika biashara zao wanakwenda kuzipeleka kwa Mayahudi ili wawapige wa Palestina na wawaue watoto na wanawake ambao hawana hatia. Hivyo kununua kwako bidhaa katika mashirika haya, basi unawasaidia Mayahudi kuwapiga vita ndugu zako Waislamu. Ndugu yangu Muislamu, kuwa makini na hili. Haya mashirika yamejitangaza kwa uwazi kama tunavyokuonesha katika skrini yako.
Haya yote ni mashirika ambayo yamejitangaza kuwasapoti Wazayuni kimali na majeshi yao pia kuwasapoti kwa kuwalisha na kuwadhamini mambo ya silaha na mengineyo.
Mpenzi mtazamaji, kama kweli umefaidika na clip hii, basi tunakuomba usubscribe ili zipate kukufikia clip zinazofuata. Pia usisahau kulike pamoja na kushare kwa wengine ili wapate kufaidika. Pia usisahau kucomment mawazo yako, maoni yako, fikra zako, rai, maswali kuhusu yanayojiri hivi sasa katika nchi ya Pa.les.tina na mauaji yanayotokezea, na unasemaje katika jambo hili. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.